This is the nationalism and decolonization process, and we'll review on nationalism in Africa and the decolonization process in Africa. My name is Jepson Paul, and I will interpret it in Swahili in order you can understand easy. Before all, let me introduce these things which is called nationalism in Africa. The term nationalism refers to the movement or feeling based on common cultural aspiration that bind people together and finally leading to the national independence. Tunasema karibu katika channel hii hapa Jepson Paul TV na kualika uweze kusubscribe na kuweza kutoa maoni yoyote yale ili kusudi kila kitu kiweze kwenda sawa. Jina langu naitwa Jepson Paul. Leo tutaangalia, tunasema nationalism. Hii ilikuwa ni nationalism ni kupambana kuweza kupata uhuru, pia decolonization. Sasa hii ni kuvunja issue zote za ukoloni iliyotokea katika Afrika. Utangulizi, tunasema nationalism ni kitendo au wazo fulani la kuamua kupambana ili kusudi kuweza kupata uhuru wa mtu. Nationalism in Africa, tunasema African nationalism was a desire of African people to fight in order to get their lost independence. Ilikuwa ni kitendo cha wao wa Afrika kupambana ili kusudi waweze kupata uhuru wao. Hii ilitokea zamani kutokana na swala zima la ukoloni kuweza kuwa limetokea, basi hii iliweza kutokea kwa Afrika kuweza kupambana ili kusudi waweze kupata uhuru wao. Sasa tunasema tuweze kupata umuhimu wa nationalism. Kabla ya yote nationalism tuweze kupata umuhimu wake. Tunasema inaweza ikaleta ina bring sense of unity among African ethnic group. Inaweza kuleta unity, it brings unity. It brings unity, ilileta uhuru, ilileta umoja, kuwa pamoja, kuweza kupambana ili kusudi kuweza kupata uhuru wao, iliweza kuleta pamoja. Huu ni ulikuwa ni umuhimu. Tunasema dismantled all the evils of European tunaweza kusema discriminated, au unaweza kusema dismantled, unaweza kusema dismantled all the evils of European capitalist, au unaweza kusema it discriminated all evils of European capitalist that during the early years of independence. Iliweza kukataa maovu yote yaliyokuwa yakifanyika kwa Afrika kuweza kuwa yote ni ushenzi, waliweza kuyavunja. Sasa it brings political awareness to most African people against economic exploitation. Nasema it rejected capitalist occupation and finally African achieved independence and self-rule. It was pro-African culture. This means that all political movement brought African to be able to govern them and African leadership and administration. There were internal grievances that emerged after the establishment of colonial community. Hasa kuna vitu ambavyo vinaitwa grievance, ambapo ndio vitu viliweza kuwa vimetokea, vilisababisha, vilikuwa vinawaathiri sana Waafrika katika kipindi hicho, viliweza kuwaathiri Waafrika hadi wakaamua kusababisha, waliweza kusababisha sasa waweze, vilikuwa vinawaathiri hadi wakaamua sasa, kutokana na haya mambo basi tuamue sasa tupambane ili kusudi tuweze kupigania uhuru wetu. Basi hii iliweza kupelekea wao waweze kupambana na kusema sasa uhuru wetu tuweze kupambania kuweza kupata. Kumbuka mimi naitwa Jepson Paul, tuko pamoja sana. Kikubwa naomba uweze kusubscribe, mambo yaweze kwenda sawa. Sasa economic factors, tunasema hizi ni factors ambazo zilipelekea hadi wao wakaamua kuamua sasa kupambana kuhusu swala zima la huu, hususan swala zima la kupambania uhuru wao. Economic factor ambazo tulikuwa tunapata kuziona ni pamoja na colonial exploitation. Tunasema Waafrika walikuwa wana be exploited kama low wages, high taxation, exploitation, land alienation. Sasa Hizi zote ziliweza kupelekea African nationalism to start. Hii kutokana na the increase of evils of European exploitation. Hii ni factor moja. Nyingine ni destruction of tradition setup evolution in Daniel or presentation legislature council. Destruction of traditional African kingdom and chiefdoms made African to find how regain their political freedom. Tunapata kuona sasa pale baada ya kuwa wa Marekani au watu wa Ulaya walipofika katika nchi za Afrika, basi waliweza kuvunja zile tawala zote. Mfano kama tunapata kuona kingdom zote ambazo zilikuwa kama vile Wanyamwezi Kingdom, nini Mwanza Empire, nani Empire, Songhai Empire, yani zile zilizokuwa zinamilikiwa na viongozi kama vile za kitamaduni sana, basi waliweza kuzikataa. Sasa hii iliweza kupelekea. Nyingine ni cultural factor ambao European colonists denounced the African traditions such as polygamy. Waliweza kuwakataza wa Afrika wasiweze kufanya polygamy, kuwa wanawake zaidi ya mmoja, na kuweza kucheza cheza, kusali dini zao za miti, kufanya circumcision, yani ukeketaji. Basi haya yaliweza kupelekea African nationalism kutokana na waliweza kukatazwa, basi wakaona kama vile wananyimwa uhuru wao. Nyingine ni the role of colonialist education. Hii ilikuwa imebase sana kwenye kuwapa watu, hii ilikuwa imebase sana kwenye nchi nzima ya kuweza kuwafaidisha viongozi tu wa viongozi wa ambao walikuwa watoto wa viongozi ndio walikuwa wanapata education tu. Nyingine inaitwa Italo-Ethiopian conflict. Italo-Ethiopian conflict hii iliweza kuwapa Waafrika nguvu kwamba sisi tunaweza, kutokana na nchi ya Afrika ambayo ilikuwa inaitwa Ethiopia iliweza kuwapiga wa Italy. Basi hii iliweza kuambia, ilikuwa ni indicator for African people to tell them yes, we are able, we can fight and regain our independence which we lost for a lot of time. Tunasema factors ambazo zili-influence pia nationalism ikaweza kutokea ni pamoja na the impact of World War. Matokeo yale First na Second World War yaliweza kupelekea basi vita hii ikatokea. Kingine ni the rise of UNO ambao ni United National Organization ambao ilipelekea watu viongozi kama wakina Nyerere na wakina nani, basi waliweza kupelekea kuamua kupigania uhuru wao kutokana na hii UNO ambayo ilikuwa ni United National Organization ambayo ilikuwa ni kuwapa watu uwezo wa kujiongoza wao wenyewe. The rise of USSR, United Soviet Socialist Republic, pia aliweza kutoa sapoti watu waweze kupata uhuru. Iliweza kuwapa maneno ambayo yaliweza kuwapelekea watu waweze kupata uhuru. Na pia nyingine sababu ni independence of Ghana. Ghana iliweza kupata uhuru 1957 na ndio nchi ya kwanza kupata uhuru. Sasa baada ya nchi hiyo kupata uhuru, iliweza kuwapelekea watu waweze kuamini kwamba ndio tunaweza na sisi tukapata uhuru. It was the indicators to African countries that yeah, we can fight and get our independence. Na nyingine ilikuwa ni the rise of USA. American waliweza pia kutoa misaada kwa makoloni mbalimbali na waliweza kufungua milango hususan swala zima la sera mbalimbali za kuweza kupata uhuru. Basi hii iliweza kupelekea pia African nationalism to take place. Nyingine ni the rule of Bandung Conference. Bandung Conference iliweza kutokea Indonesia ambayo ilikuwa inahusisha swala zima la nani ya Ladi movement, ambapo Zilikuwa ni pande ambazo hazijafungamana kwa upande wowote. Indonesia ilitokea 1955 na iliweza kuamua nationalism iweze kutokea na waweze kupinga colonizing power, waweze kuikataza kabisa. Sasa nyingine ni Independence of India 1947, pia iliweza kupelekea nchi pia unaweza kuweka kwenye indicators ambazo zilisababisha watu waweze kupata uhuru. Yes we can do ilitokana na Indian independence. Sasa hapa, baada ya hapa tuweze kuona forms of nationalistic struggle in Africa, jinsi gani waliweza ku struggle, kwa njia zipi walizotumia kuweza ku struggle. Tunasema from 1919 up to 1940, nationalistic struggle changed from war of resistance to formation of social welfare association. The rise of social welfare association. Meaning of the social welfare association. Social welfare association were the group of which were formed by African who were working in different sectors of colonial economy such as agriculture and industry. Kuna Social and Welfare Association. Hizi zilikuwa ni magrupu mbalimbali ya ustawi wa jamii ambayo yaliweza kutengenezwa ili kusudi jamii iweze kustawi. Tunasema kuweza kustawi. Basi baada ya kutengeneza haya yaliweza kusababisha nationalism ukaweza kutokea, kupigania huru. Sasa social welfare ilikuwa inahusisha vitu hivi kama vile colonial economy, sasa kama agriculture na viwanda. Hem, tuone sababu za kutokea kwa social welfare and association. Tunasema social welfare association were formed to remove, zilitengenezwa kuweza kuondoa. Kitu cha kwanza ilikuwa ni colonial exploitation, kingine ni colonial discrimination, kingine ni poor working condition, nyingine ni low payment, nyingine ni forced labor and nyingine ni land alienation. All this affected members of a group. Vitu hivyo viliweza kuwaathiri watu waliokuwa wanajihusisha na social welfare. Basi waliweza kuziunda hizo ili kusudi ziweze kuwasaidia. Na lengo kubwa la kuweza kutengeneza social welfare ilikuwa ni kuweza kutengeneza government ya wakoloni, serikali ya koloni iweze kuwaheshimu Afrika kuhusu swala zima la haki zao na kuweza kuwapa uhuru. Basi hii ilikuwa ni sababu nyingine. Fomu ambazo ziliweza kutengenezwa ni kuwa ni independent church, ambapo church movement au religious movement. Hizi ni makanisa ambayo walikuwa wanatengeneza kuweza. These were churches which were made by African out of church from the mission. Yaani ni makanisa yaliyotengenezwa nje kabisa ya wamishonari, ambazo zilikuwa kwa lengo la kuweza kuwakataza wamishonari wasiweze kufanya unyanyasaji wa watu wa Afrika kupitia kanisa, kama vile like polygamy and female circumcision. Makanisa haya yaliweza kukubali, lakini ya missionary alikataa. Kwa hivyo hawa walikuwa wana oppose upande wa pili nje kabisa ya wao. Baadhi ya makanisa hayo yalikuwa ni Kikuyu Independent Church ilitengenezwa 1929 by David Maina kutoka Kenya. Nyingine ni Religions of Spirit. Hii ilikuwa inaitwa dini ya Masambwa formed by Elia Masinde which opposed colonialist and foreign religions. Huyu alikuwa ni Mkenya. Watch Tower Church and African National Church. Hii ilikuwa ni ipo Tanzania. Na Province Industrial Mission Church formed by John Chilembwe in Malawi. M20 Factors Rise of Independent Church. Tunasema missionaries didn't value and accommodate African ways of worship. African regarded missionaries as religions of colonialism. African were upset by missionary teaching which were against African tradition and custom. Colonial exploitation such as forced labor, taxation, discrimination in provision of social service. Hizi lies tunasema vitu vilivyoibuka kuweza kutokea kwa independent church. Missionary didn't value. Wa missionary hawakuweza kuwapa thamani wa Afrika ya kuweza kusali kweli kweli.
Na walikuwa missionary walikuwa kama maagent wa colonialism tu, kwa hivyo walikuwa hawaonyeshi ile hali ya kuwa wao wana nia njema. Sasa hiyo ikapelekea kuweza kutokea kwa makanisa haya ya uhuru, Independent Church, kanisa huru. Colonial exploitation such as forced labor, hivi pia viliweza kusababisha iweze kutokea hii. Tuone uimara wa Independent Church. Iliweza kupelekea attention ya grievance, ilitoa tahadhari ya grievance, yani African grievance, vile vita vya grievance ambavyo vilikuwa vimekatazwa na wa invaders, basi wakawa imepelekea attention iwepo. Iliweza kupelekea moral and courage toward fighting for national independence, iliweza kupelekea watu waweze kupambana kwa ajili ya kupata uhuru wao, na iliweza kuleta message ya uhuru unaweza kupatikana. Iliweza kutengeneza baadhi ya vikundi na umoja wa African kwamba wanaweza wakapambana kupata uhuru wao, na ilipelekea wa African wakawa makini na exploitation, wakaweza kuelewa kabisa na kupata akili zao. Basi therefore African Independent Church played a big role in African struggle for independence. Udhaifu uliokuwepo ni pamoja na walikosa pesa, mtaji. They lacked enough fund because they depend on few followers' contribution. They faced constant competition missionaries for follow. Walipata vikwazo vingi kutoka kwa wamishonari. Wafuasi wa mishonari walipata vikwazo vingi na walipata ukinzani mkubwa kutoka kwa wamishonari katika serikali ya wakoloni kabisa. Pia walikosa masomo, watu waliopata mafunzo zaidi ya kikanisa waliweza kuwakosa, hivyo ikawapelekea kuwa na udhaifu. Kitu vingine nilikuwa ni Workers Association and Trade Unions, yaani wafanyabiashara muunganiko wao pamoja na Trade Union Association au wafanyakazi, ilikuwa ni pamoja na Tanganyika Territory Civic Servant, Tanganyika Territory Civil Servants Association ambayo ilitengenezwa Tanga na Martin Kayamba, ndio mtu aliyetengeneza hicho chama. African Society which become TAA, hiki kiliweza kuwa TAA, Tanganyika African Association. Hii iliweza kutokea. Kikuu Central Association na pia hivyo viliweza kutokea, na Tualo African iliweza kupelekea watu wakalima na. Sasa tuweze kuona rise of mass nationalism and political parties in Africa. Rise yani kutokea sasa kwa mass, yani ile upiganiaji wa uhuru ulio kwa mass, yani kwa nguvu, yani ukaibuka. Sasa meaning of mass nationalism. Mass nationalism is a mass feeling and attitude of demanding independence by using nationalist struggle in form of unified parties beyond the class, tribe or ethnic back. Basi hii baada ya mass nationalism hii ndio iliyopelekea masuala zima la kupigania uhuru kwa kutumia nguvu kubwa, hasa kabisa la kuweza kuanzisha vyama vya kisiasa kuweza kupigania uhuru. Reason for the rise of mass nationalism. Wasema colonial government denied African the right to rule themselves. The colonial government introduced the harsh and forced tax pay. Religions au tunaweza kusema religions au religionalism. Tunasema the use of education and other skill required from colonial system bundle the independence and labeled by formulating to know how they read, write in the simple arithmetic while they maintaining the African cultural practice. The over-exploitation of African by the colonial government hizi zilipelekea mass nationalism. Political parties in Africa. Political party ambazo zilikuwepo katika kipindi hicho ni pamoja na CPPU of Ghana. Na pia baadhi ya vitu ambavyo vilipelekea watu mass nationalism ilikuwa ni pamoja na propaganda ambazo zilikuwa zinatolewa na magazeti mbalimbali kama Accra News kutoka Ghana, iliweza kupelekea huru kaweza kupatikana. The political parties arose aware among the different group of Africa.
The political parties had major duty of unifying the masses of Africa. Political party iliweza kupeleka, ilikuwa na kazi kubwa kuweza kuwabadilisha Waafrika waweze kuweza kuona kwamba yote wanaofanyiwa na ukoloni ni mambo ya unyanyasaji yasiyofaa, yaani maovu yasiyofaa ya kufanyika. Vyama kama tano vilifanya hiyo kazi, japokuwa kulikuwa na udhaifu katika vyama hivyo, kama vile tunasema ile activity yao ilikuwa ipo slow, na katika decolonization process hawakuwa wapo wale hawakuwa na uwezo sana, ndio maana hata waliweza kusaidiwa. Mfano Tanzania iliweza kusaidiwa na Mabritish wakaweza kusaidia. Pia kulikuwa na opposition among political parties, kwa sababu kulikuwa na vyama mbalimbali iliweza kutokea hiyo sababu. Modern political parties faced financial constraint, waliweza kukosa mtaji, pesa. Sasa tuweze kuona vyama. Kuna KANU ilikuwa inaitwa Kenya African Union, hiki ni chama kichwa Kenya, kiliweza kutengenezwa hivyo. Pia sasa baada ya kutengenezwa hicho chama, kilikuwa lengo kubwa ni kuweza kupigania swala zima la kupata uhuru, na sababu zilizopelekea ilikuwa ni land alienation, loss of political party, poor standard. Basi kipindi hicho Wakenya waliweza kuamua kutoka kwa kuona wamishonari wameweza kufika Kikuyu Highland na kuweza kuwapiga. Sasa hapa baada ya hapa wa Kenya waliweza kuamua sasa kuanzisha Mau Mau Movement. Mau Mau Movement ambayo Mau Mau Movement ilikuwa ni kupigania uhuru, Mau Mau Movement. Sasa hii Mau Mau Movement nimejitahidi kutafuta kirefu chake na sijapata ukweli kuhusu ile ambayo tunaambiwa kwamba ni sijui mzungu arudi Ulaya na Mwafrika apate uhuru. Hii sijajua kama ni hiyo, lakini sio hiyo, sije ukaandika hiyo hapo. Matokeo ya huu Mau Mau Movement iliweza kupelekea depopulation watu karibia 113,000 wakaweza kufariki. People waliweza kukamatwa na kukaa kwenye makempu mbalimbali na kuweza iliweza kupelekea woga na watu wakahisi wanaweza kauawa. Pia Mau Mau Movement forced the British to speed up independence further to colonies Tanganyika. Mau Mau iliweza kupelekea kwamba watu uhuru uweze kupatikana kwenye nchi mbalimbali. Sasa hizi ni effect of Mau Mau. Lengo la Mau Mau ilikuwa nini? Lengo la Mau Mau ilikuwa ni kuua Waingereza, kuwaua Waingereza wote, ili kusudi lengo kubwa iweze kuwa nchi iweze kuwa na uhuru. Ilikuwa lengo kubwa ni kuleta pia uhuru. Ilikuwa ni kuweza kuwapa uhuru wale waandishi wa habari na kuweza kukomesha swala zima la unyang'anyaji wa mali, hasa Kikuyu Highland ambao waliweza kunyang'anywa ardhi yao. Basi hii ilikuwa ni kukomesha pia, kuweza kumaliza kabisa. Watu waliohusika katika Mau Mau Movement alikuwa ni pamoja na kiongozi alikuwa anaitwa Walitu Otete au General China, Dedan Kimathi na Jomo Kenyatta. Hao ni waliohusika. Sababu za Mau Mau ni land alienation, forced labor, taxation. Lakini kuna vitu viliweza kuwa kama vikwazo ambao viliweza kuipata Kenya katika kupigania uhuru wao, kama settler opposition and stylistic struggle, tribalism, personality clashes between leaders and some political. Basi hiyo iliweza kutokea. Tuone tena decolonization process ni Uganda. Uganda pia iliweza kupambana na kuweza kupata uhuru, japokuwa walikuwa na vikwazo kama lack of political force in the legislative council. Indirect rule favored the growth of local autonomy to some extent. Because of this, many rulers become conservative.
Forced labor and land alienation were not critical in Uganda. Military nationalism did not emerge during. Political parties in Uganda ulikuwa na UNIC, Uganda National Congress, Uganda People's Congress UPC. Hivyo ni vimoja kati ya vitu ambavyo vilikuwepo, vyama vilivyokuwepo Uganda, na vitu ambavyo viliweza kusababisha Uganda ikapata kazi kubwa sana katika kupata uhuru ilikuwa ni swala zima la ukabila, yani tribalism, religious conflict, masuala ya dini, na regionalism, masuala ya ile watu wanakaa huku wanakuwa na ugomvi na watu wanakaa huku. Class division pia classes, hii iliweza kuwapelekea watu, kwa sababu ulikuwa na watu wanaitwa Buganda ambao walikuwa wanaishi wanalindwa na Kabaka. Basi hii iliweza kupelekea watu wakaweza kuwa katika upande mwingine. Pia na elimu, swala la umaskini pia iliweza kusababisha uhuru ukaweza kutanganyika. Tuone decolonization process through constitutional peaceful means katika nchi ya Afrika. Tanganyika ambayo sasa hivi ni Tanzania iliweza kupata uhuru katika kupigana pia. Sasa Tanganyika waliweza kupata uhuru kutoka kwa koloni ambao ulikuwa ni wa Uingereza. Na vitu vilivyopelekea kuweza kupata uhuru ni pamoja na role played by mass of media, the role of mass media. Mfano Sauti ya Tano, gazeti la Sauti ya Tano liweza kupelekea watu wakapata uhuru. The use of Kiswahili as the language throughout the country, lugha iliweza kupelekea pia. Lakini kuna matatizo yaliyotokea, kwa mfano opposition from other political parties kama NAC na UTP na TANU, vyote vilikuwa ni vyama ambavyo vilikuwepo, lakini viliweza kupata ile msuguano. Tuone decolonization through armed struggle for freedom through use of weapon. It was that which were applied by some African countries during the struggle for political independence. African countries like Kenya, Algeria, and the former Portuguese colonies like Mozambique, Guinea-Bissau, and Angola got the independence through armed struggle. Some African countries used the armed struggle in the independence struggle. Among the countries are Zimbabwe, Southern Rhodesia, Kenya, and Mozambique. Reason for the armed struggle. Armed struggle ni moja kati ya njia ambazo walikuwa wakipambana kuweza kupata uhuru. Ni pamoja na njia hizo zipo tatu. Kuna peaceful means, armed struggle na intermediation method. Nyingine basi tukiweza leo tutaweza kuangalia armed struggle. The colonial power were not ready to freely. Kwa nini armed struggle iliweza kutumika? Uongozi, sababu ya kwanza, uongozi wa serikali ya kikoloni ilikuwa haipo tayari kuweza kutoa uhuru kizembe, ndiyo ikapelekea watu wakaweza kupambana ili kusudi waweze kupata uhuru wao. Basi nyingine sababu, uongozi serikali ya kikoloni iliweza kukataza, kuipinga, kupinga na kuifuta kabisa nani mbalimbali ambazo zilikuwa zimeanzishwa, organization mbalimbali kama vile UNO na OAU, hizo zilipingwa. Colonial power did it about their colonies, they viewed them as overseas territory. Hakuweza kutoa vitu ambavyo vilikuwa ni vya muhimu sana, hasa hawakuweza kuona kama hicho kitu wanachokifanya hakiwa, yani wao walikuwa wanajisahau kwamba kweli hawa watu ni hivi, wapo hivyo. Sasa nyingine ni decolonization processes through revolution, na hii ni moja kati ya njia nyingine ambayo pia tunaona is the process of removing existing government. Hii ni kitendo cha kuitoa government iliyokuwepo, unaitoa yani unaingiza ya kwako. Hiki ndio kipende. Baadhi ya nchi ambazo zilitumia hii njia ni pamoja na Zanzibar ambao 1950 waliweza kuanzisha hizi issue za revolution na waliweza kupata uhuru wao.
Na vyama vilivyokuwa vikiweza kupambania uhuru huu kwa njia ya revolution zilikuwa ni ZPP, ZNP, Zanzibar Nationalist Party, ASP, Afro Shirazi Party na Zanzibar Pembas People's Party, ZPPPP na Umma Party. Vyama hivyo vilikuwa vinapatikana Zanzibar. Vyama hivi vyote vilipatikana Zanzibar. Lengo kubwa la kufanya revolution ilikuwa ni kumtoa sultani, sultan domination of Africa in Zanzibar. Revolution ilikuwa ni kumtoa sultani, kwa sababu nchi nzima ukicheki nchi ambazo zilifanya revolution, basi unaweza ukakuta zilikuwa zinatawaliwa na masultani. Hivyo lengo kubwa lilikuwa ni kumtoa kabisa, kufanya mapinduzi, kumpindua. Sababu mbalimbali ambazo zilisababisha hii revolution ilikuwa ni pamoja na exploitation of African by Arabs. Waarabu walikuwa wanafanya exploitation, hivyo ikasababisha revolution iweze kutake place ili kuweza kuondoa utawala wao kabisa. Economic difficulties caused by the worldwide drop in prices of crops. Mazao mbalimbali yaweza kushuka katika swala zima la kuwa ugumu wa kiuchumi, ugumu wa uchumi uliweza kupelekea basi revolution ikaweza kutake place. Na pamoja na historical difference and grievance between Arabs and African in Zanzibar, this made the occurrence of a revolution method to take place in order for struggle for independence. Land alienation problem pia ni tatizo ambalo lilitokea, na monopolization of trade by foreigners pia ni tatizo lilitokea. British colonial legacy, hii pia ni moja kati ya vitu ambavyo waliamua vilisababisha waweze kutumia hiyo njia. Basi kwa leo naomba niishie hapa. Kikubwa naomba uweze kusubscribe ili kusudi kipindi cha pili tuweze kupata political, tuweze kuzipata Portugal, Portuguese, Portugal, tutapata kuzipata Portugal colony. Kipindi kitakachofuata tutaendelea sehemu ya pili ya colonial nationalism, tutaweza kupata sehemu ya pili, na sasa African nationalism itaendelea sehemu ya pili. Leo sina la ziada, naomba niishie hapa. Jina langu ni Johnson Paul.